Mwanamke aliyeanguka na kuamua kusimama tena ni mwanamke jasiri na mwenye nguvu isiyoelezeka. Mwanamke huyo hawezi kuyumbishwa na kitu chochote kile. Veronica ni moja ya wanawake walioinuliwa na Mungu kuwapa moyo wanawake zaidi ya 100 kusimama tena kupitia tamasha la Mwanamke Amka Kuna Tumaini Tena, kwa kuwalisha madini kupitia watumishi, madaktari, wanasaikolojia kutoka mikoa tofauti katika ukumbi wa vijana. Hakika wanawake wameburudika, wameelimishwa, wamekula na mambo mengine mengi. Kwa kitu hicho cha kipekee kilichowagusa wanawake hao, iliwapasa kumshukuru Mungu kupitia Veronica kwa kumuunga mkono. Wako wapi dada zangu wa Kitchen Party?
Ampikie asimpikie? Shefu aletwe asiletwe? Bidada, unasikia? Haijalishi una pesa kiasi gani, mume shuti apikiwe. Sema wewe. Jamani, kuna swali lingine. Bidada huyu kapata promotion. Promotion mwenzangu ya kwenda Marekani. Maisha ya yeye na mumewe wanayajua wenyewe, yanaungaunga namna hii, pesa kidogo kama hazieleweki. Lakini dada akapata dili la kwenda Marekani kwa mwezi huu. Hili dili akienda huyu dada peke yake anarudi na bilioni 1. Hebu sema bilioni 1. Rudia tena, sema B. Sema tena B. Kaenda kwa mumewe kuomba ruhusa. Mume kamwambia hakuna kwenda Marekani. Bidada huyu kachanganyikiwa, kanifuata mimi ananiuliza aende asiende? Studio, twende, studio, twende, twende.
Hakika hili ni moja kati ya matamasha mazuri kuwahi kutokea mkoani Dodoma. Mungu ameshuhudiwa katika tamasha hilo. Ni makosa makubwa kuzungumza sana. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua. Haya hapa ni baadhi ya matukio katika tamasha la Mwanamke Amka Kuna Tumaini Tena.
Huwezi kutoka nyumbani kama huna hivi vitu kwenye pochi yako. Otherwise utakuwa ni mwanamke ambaye hujitambui. Utakuwa ni mwanamke ambaye huwezi kunyanyuka tena. Ukiwa ni mwanamke unayejitambua, kuna kitu hapa. Subiri, subiri. Shanielewa? Baba. Alright, studio. Lipstick unayo? Mama, studio. Twende, John, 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 studio. Leta wote, leta. Twende, twende, cheers. Cheers, mama.
Okay, nashukuru sana kwa nafasi hii ulionipa. Kwanza kabisa naitwa Madam Veronica. Mimi ni mkufunzi kutoka chuo cha CBE. Ni ndiye ambaye ni mbeba maono wa Mwanamke Inuka, Kuna Tumaini Tena. Ninashukuru sana kwa ajili ya nafasi hii Mungu ambaye amenipatia kuwakusanya wanawake zaidi ya 100, na hii tu ni kwa sababu ya siri kubwa ambayo nimeinvest kwa Mungu. Kwa kweli naona mkono wake akiendelea kunitetea na kunipigania, na ninaamini eventi hizi sio tu kwa leo, zitaendelea kufika mbali na mbali na mbali zaidi.
Niambie wazo hili ambalo hichi ambacho kimefanyika hapa.
Kwa kweli wazo lilikuja tu mara baada ya kutoa sadaka. Huwa napenda sana kutoa sadaka. Mimi mafanikio yangu mengi yamebebwa kwa ajili ya sadaka. Sasa siku moja baada ya kutoa sadaka nikajikuta napata wazo ambalo lilikuwa liko kwa sauti ya mbali sana, kuelewa ilikuwa ni changamoto. Lakini baadaye nilipokaa kwa kutulia nikasikia Mwanamke Inuka Tena Kuna Tumaini. Nini? Ni kwa sababu wanawake wengi wanapitia changamoto mbalimbali. Nikajifikiria kwamba huyu mwanamke ambaye ana changamoto Huyu mwanamke ambaye ana vikwazo vingi katika aidha swala la kiuchumi, la kijamii na mambo mengine mengi, nifanyaje niweze kumfikia ili aweze kupata matumaini tena, ili aweze kunyanyuka na kuweza kuthubutu na kufanya mambo mengi makubwa ambayo wengine hawakuweza kufanya.
Okay. Niambie mwanamke simama inuka tena, unaiona wapi? Kwa sababu hii ni mara ya kwanza inafanyika.
Kwa kweli ninamshukuru Mungu, ninasema mwanamke inuka tena ninaiona mbali sana. Baada ya miaka kadhaa hawa tunaona 100 ni zaidi yake, nitakutana na watu 1000. Tutafika mbali sana kwa sababu naona mwitikio wa wanawake kwa tukio hili ambalo limefanyika leo hapa kwa kweli linanipa picha halisi ya kwamba hili ni tukio la kihistoria na litakwenda kukusanya wanawake wengi Dodoma, litawafikia wanawake wengi, na naamini kwa sababu huu ni mwanzo tu, watakapoendelea kuangalia Ngasa TV na vipeperushi mbalimbali ambavyo vinahusiana na hii taasisi ya Mwanamke Inuka Tena, kwa kweli kwa kipindi kijacho tunatarajia kuwa na watu wengi sana. Kwa hiyo naiona ikifika mbali, naiona kuwafikia watu ambao wana ndoto kubwa na hawajawahi kuthubutu na watathubutu. Na naiona Mwanamke Inuka Tena ikiendelea kuwafikia wale ambao wamekata tamaa lakini wanaweza kainuliwa kupitia hii Mwanamke Tena.